Shukran, hujambo na karibu mtazamaji, naitwa Abdalla Abrari. Game imeweza kutamatika, watajitambulisha alafu watakuwa wanatuelezea mhemko wa mechi ya leo. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Mimi naitwa Isaac Chisiwa. Nashukuru sana kwa game ya leo. Mchezo umekuwa mgumu kwa upande wetu venye tumeuona, lakini tunashukuru tumepata ushindi, kwa sababu ushindi ulikuwa ni tupate tu point moja. Hata vile tumetoka draw, sisi tuko na pointi 8, Kicks wako na pointi 7. Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Mimi naitwa Abdullahi Aden Maalim.
Naam.
Nashukuru sana kwanza kwa mashabiki wote ambao walinifuata. Na lingine pia la pili, nashukuru sana maplayer wangu ambao wamejituma.
Naam.
Tunashukuru kwa sababu tumekuja kushinda hapa.
Game inaenda vizuri na tunasema congrats kwa kiongozi kwa sababu ni nadra sana viongozi kuinua vipaji. So far game ziko vizuri tu. Acha tuombe tu Mungu ziishe salama na mheshimiwa akamilishe lengo lake kwa vijana.
Vipi cases za utovu wa nidhamu?
Discipline cases ni must, haziwezi kosekana. Lakini nafikiri mkao ulikaa na wakaelewana wenyewe kwamba yoyote ambaye atakosa nidhamu ama timu ambayo itakosa nidhamu itakuwa disqualified. Kwa vijana, sababu tunasema number one, football make friendship. So ni wacheze, waeke, watengeneze urafiki, vile vile number two wacheze, waonyeshe vipaji vyao, at least vinaweza kuwasaidia wakafika mbali.
Wanaitwa Wycliffe Kenga.
Naam.
Game ilikuwa fresh, sema vitu vidogo vidogo, game ikaenda draw. Umuhimu wa hii tournament ni kukuza vipaji kwa vijana kama sisi, tukienukia tujiepusha pia na mambo ya mitaani.
Naam.
Hii tournament itatusaidia na hiyo.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, tournament kama hii imeweza kuwasaidia wengi kuepusha na mihadarati na pia at the same time kuepusha na mambo yanayohusiana na uhuni. Ni jambo la kufurahisha kwamba Mheshimiwa Brown Safari amekuja na hii tournament ambayo inawashughulisha vijana. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.